TAQIYAH ni nini? TAQIYAH ni neno linatokana na kujihifadhi, kujichunga. Yani asili ya neno TAQIYAH, yani qi nafsaka, yani jihifadhi nafsi yako. Na TAQIYAH imewekwa kwenye dini kwa nini? Bali ni kitu ambacho ni kimaumbile, si kabla cha kuwa dini. Na TAQIYAH ni kitu ambacho kiko, yani kwamba wakati mwingine inabidi ujihifadhi, ujichunge, ujilinde kutokana na hatari. Sasa njia za kujikinga, kujilinda ni zipi? Ziko aina nyingi. Sasa tukirudi katika dini ni kwamba TAQIYAH, yani ni kwamba ni kudhihirisha ya kwamba wewe sio mwenye imani na hali ya kuwa kwenye moyo wako una imani. Ni tofauti na unafik. Munafik anadhihirisha ya kwamba ana imani, lakini kinyume chake ni kwamba kwenye moyo wake hana imani. Sasa yule munafik anafanya vile ili apate maslahi, apate faida, au atake apate kudhuru watu wengine kwa kufanya vile. Ama mtu ambaye anafanya TAQIYAH anajichunga kutokana na nini? Na hatari. Na ndio hata kuna aya ambazo zimekuja zinazungumzia kuhusu jambo kama hili, na kuna kama vile aya ile ambayo inasema ja rajul kuna nini, alafu inasema yaktumu imanahu. Kuna mtu ambaye alikuwa katika zama hizo za Nabii Musa na pia hata katika zama za kina Nabii Isa. Katika hiyo hapo inasema ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anafanya nini? Ayaktumu imanahu. Walipotaka kummaliza yule mtume, alikuwa Nabii Musa au nani, wakawa wanataka kumfanyia madhara nini, akasema ataktuluna, qala rajulun yaktumu imanahu. Huyu mtu akawa ambaye ameficha imani yake, hawaonyeshi ya kwamba yeye ni katika wenye kuamini huyu mtu. Akasema huyu ataktuluna rajulan yakulu rabbi Allah, yani mnaua mtu ambaye anasema mimi Mwenyezi Mungu ndio Mola wangu. Kuna hiyo. Kuna nyingine pia ambayo inazungumzia mahali ambapo baada ya kuwa mtume ameanzisha harakati zake na za tablighi na kufanyisha kuwajulisha watu kuhusu Uislamu, alikuwa na wafuasi wachache na walianza kuuliwa, walianza kuteswa. Mtu wa kwanza kuuliwa alikuwa nini? Ni Sumeya na mumewe Yasir, baba yake nani? Ammar ibn Yasir. Yeye walikuja wakawa wanalazimishwa kwamba waache dini ya Uislamu na wadhihirishe ukafiri, umushirikina, walikataa. Sasa ikafanya nini? Wakauliwa hawa wawili, baba na mama. Sasa huyu Ammar alipoona vile, akadhihirisha kinyume chake, akaonyesha ya kwamba amekubaliana nao, ya kwamba ameachana na hiyo imani. Imani yake iko, yani akafanya TAQIYAH, akaficha imani yake, ndio. Lakini walipoenda sasa, watu walifikiria mtume atamlaumu, bali mtume alimsifu na Mwenyezi Mungu akamsifu, na akasema ya kwamba kuna hiyo aya ambayo aya inanipita nimesahau, ambayo inazungumzia kuhusu nini, yeye vile alivyokuja ya kwamba alificha imani yake akadhihirisha, lakini ndani ya moyo wake wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Aya ndio inasema ya kwamba alionyesha ya kwamba ni kana kwamba amekataa imani, lakini kalbuhu, moyo wake umejawa na imani. Hiyo ikawa ndio sasa TAQIYAH, hiyo ndio maana yake. Sasa ni wakati gani, ni mahali gani mtu anafanya TAQIYAH? Ni wakati ambapo TAQIYAH inatakana ifanywe wapi? TAQIYAH inaruhusiwa katika dini wakati unajua una hatari ya maisha yako, yani kwamba ukidhihirisha imani yako waweza ukauawa au waweza ukadhurika hata kama hutauawa, au mali yako yaweza pia ikaangamizwa au ukaipoteza, au la sio wewe, mtu mwingine wako ambaye anaweza kufanya kama vile wanaweza kuja wakamfanyia wakamkosea heshima mke wako, Binti yako na we, mambo kama hayo, vitu kama hivyo inabidi ufanye nini? Ufanye takia. Ikiwa utafanya nini, utakuwa na hatari hiyo. Lakini ikiwa hakuna hatari kama hiyo, hamna shida. Kwa nini ufanye takia? Kwa nini udhihirishe kinyume chake? Kwa mfano, umeingia kwenye msikiti, huu msikiti hawataki mtu ambaye ni mfuasi wa Ahlul Bait aswali pale, lakini hawawezi kukupiga, hawawezi kukufanya kitu. Wewe ukiingia unaswali, uweza ukaswali, si lazima ufiche imani yako useme mimi hapana, mimi ni si mfuasi wa Ahlul Bait, au kawa unaswali kufatana na nini kwa njia zao, hiyo la. Ama sasa, je, ni lazima awe ni mtu ambaye si Muislamu unamfanyia takia, au ni hata pia asiyekuwa Muislamu? Naam, unaruhusiwa, yani inakuwa kwa mtu Muislamu mwingine wa madhehebu nyingine ambayo anaweza kuwa yeye ana chuki na wewe, ana chuki na imani yako, anaweza kukudhuru kwa sababu ya imani yako ya kwamba wewe ni mfuasi wa Ahlul Bait. Huyo hata kama ni Muislamu inabidi ufanyie nini? Umfanyie takia kwa ajili ya hatari kama hiyo. Na pia asiyekuwa Muislamu kama dini yake ni tofauti na ana matatizo. Kwa hivyo katika dini takia ndio hivyo. Kuna takia aina nyinginezo ambazo ziko lakini saa hizi hatutazielezea, hiyo tuielezee inatosha insha Allahu taala. Wa alaikum salam wa rahmatullah.